Za ardhi. Huyu ndio katibu tawala wetu wa wilaya. Nikuachie au unasemaje? Umelipokea? Kulipokea ni kulitekeleza. Sawa? Kulipokea ni kulitekeleza. Na mimi niwahakikishie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amelipokea na mimi nitakuwa namfuatilia hata pale patapohitaji kuchangia changia ili tukamilishe kuipata, na mimi nitachangia. Hilo ni jambo ambalo ni lazima tulibebe na liwe la kufa na kupona, kwa sababu ni jambo linalosadifu uhalisia wa kuboresha na kubadilisha maisha yetu kwenye kujibidiisha. Kwa hiyo nitalifanya na mimi kwa kushirikiana mpaka tufanikiwe. Hiyo kazi kwako. Naanza kusikiliza kuanzia kesho, uniambie kuna ardhi pale na pale na pale. Tukifanikiwa hapa tumeenda pale, tumeenda. Sawa. Lakini na ninyi mniahidi kwamba mkipata ardhi hiyo mtakwenda kuibadilisha kuwa na tija na matokeo chanya. Nadhani Jumatatu ya wiki hii nilikuwa natembea. Kwa hiyo nilikuwa nimerudi Jumatatu jioni, nilitoka nikaendesha gari nikapanda na njia ya lami iliyoanzia pale mjini pale kwao. Ile imetengenezwa inaenda mpaka Kimondo. Nikaenda nikafika mbele nikakuta bonde moja watu wanafyatua tofali, nikaingiza gari pale. Nikakuta vijana wanafyatua tofali. Wako vijana kama 16 hivi. Nikawa naongea nao. Nikaongea na wa kwanza, wako watatu, wakasema wao malengo kwa msimu huu ni kufyatua tofali 100,000. Na kila tofali wanauza shilingi 100 wakichoma. Nikawauliza malengo yenu ni nini? Wale vijana watatu wakasema huyu mmoja wetu hapa ni msaidizi na tunamlipa. Kwa hiyo sisi tukija hapa siku tatu tunafyatua tofali zetu. Siku moja tunaenda kusaidia kufyatua wengine, wakitulipa tunamlipa huyu hela za siku tatu. Tunarudi kuendelea kufanya nini? Kufyatua. Leo tukimaliza siku tunauza tofali, sababu tutafyatua kama tofali 110,000. Elfu hizi 10 hizi zitapotea kwenye zile zinazokaa pembeni ambazo hazijaiva vizuri, zitazopasuka, pavunjika na vitu kama hivyo. Na si ajabu zikawa 4,000 au 5,000. Lakini tunataka tupate milioni 5 5. Mimi nataka mwaka huu ninunue bodaboda 2. Na yule mwingine akasema mimi nataka ninunue bodaboda na nianze niezeke nyumba yangu. Kaambia mwaka jana mlikuwa mnafanya nini? Mmoja akasema mimi nilikuwa shule, nilikuwa nasoma VETA, na mwingine akasema mimi nilikuwa chuo kikuu. Nikawaambia mkifanikiwa kufanya mlichokifanya, mimi nitawapa kama hicho hicho mlichokifanya. Kama ni milioni 10 mtakuwa mmepata, na mimi nitatafuta milioni 10 niwachangie ili nyinyi muwe vijana wa mfano. Wale vijana wangekuwa wamelala wangekutana na mimi. Wale vijana wangekuwa wamezuba wangekutana na mimi. Na ukiwaona walivyonyooka unasema haya ndio mazoezi tunayoyataka. Hawa hawapati pressure, hawapati sijui nini, hawapati sijui nini, wako timamu, kila kitu kitaenda sawa, kwa sababu ile tu kufyatua tofali mpaka zifike labda 700, 800 kwa siku ni kazi ya mazoezi ya kutosha. Kweli si kweli? Kwa vijana, fanyeni kazi na kazi iwe ni mazoezi kwenu.